Mheshimiwa mgeni rasmi, klabu yetu ina wanachama wazalendo sana kwa taifa na wapo tayari kusimamia misingi ya uzalendo wa taifa. Walimu walezi wamefanya kazi kubwa kuwapika watoto wetu kwa kazi moja tu ya kuelimisha jamii yetu juu ya madhara ya rushwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, klabu ya wapinga rushwa shule za sekondari Dodoma Jiji ina mpango wa kuboresha umoja na mshikamano kwa wanachama wa shule zetu ili kuongeza ufanisi wa klabu zetu. Tunaomba wakuu wa shule, ofisi ya afisa elimu na ofisi yako ya TAKUKURU washirikiane na walimu walezi kufikia malengo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, klabu yetu imekuwa ni miongoni mwa klabu inazojitahidi kufanya vizuri kulingana na uhalisia wa wanaklabu. Tunawapokea kujiunga wanafunzi kidato cha kwanza katika shule zetu, kwani wengi wao hawana elimu ya uzalendo na mapambano dhidi ya rushwa. Mafanikio. Klabu yetu ya wapinga rushwa imefanikiwa kuwa na klabu imara katika shule zetu kwa kusajili wanachama wa kutosha kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita. Kuwa na ushirikiano na walimu walezi wa shule zingine, kuwajenga wanachama kiuzalendo, kufanikiwa kufanya maonyesho ya kuelimisha jamii inayotuzunguka, kuwapika wanafunzi wazalendo kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwamba nyie ni waadilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikubwa ambacho tumeona kinatusumbua sana kwenye tatizo la rushwa na hata stadi mbalimbali ambazo zinafanyika, chanzo kikubwa ni ukosefu wa maadili. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wahitimu wa klabu za wapinga rushwa pamoja na mambo mengine yote kama ambavyo imesemwa hapa, uzalendo, lakini swala la maadili ni muhimu muhimu sana kwa kila eneo utakalokuwepo. Kama mwanafunzi, kuna maadili ya Kitanzania ambayo tunatarajia mwanafunzi awe nayo. Wewe kama Mtanzania, wewe kama kaka, wewe kama dada, unapaswa uzingatie maadili mema ya Kitanzania, ambayo hayo maadili ni ya kuzingatia pamoja na mambo mengine, usawa na haki. Sawa jamani? Naamini kama mtakuwa mmefuzu kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naamini kwamba hawa wahitimu wetu wa leo wanasema wanafuzu, lakini mimi naamini ndo kwanza wanaanza kuwa sasa wanachama wa klabu za wapinga rushwa, kwa sababu huko wanapoenda wanapaswa kwenda kuonyesha kwa vitendo kwamba wamehitimu katika kidato cha sita kama wanachama wa klabu za wapinga rushwa. Kule sasa ndo mnaenda kukutana na maisha yale yenyewe, kama itakuwa ni katika level ya chuo au eneo lingine lolote, mnaenda kukutana na mambo haya ambayo tulikuwa tunayaona hapa. Ya kukata huo mnyororo ni kuhakikisha kwamba tunawalea vijana wetu katika maadili ambayo hawatajihusisha na vitendo vya rushwa, kiasi kwamba huko mbeleni hatutakuwa na haja ya kuongea kuhusu rushwa rushwa, kwa sababu tu kwa matendo yao hawatajihusisha na vitendo vya rushwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi yako ya TAKUKURU imekuwa imeweka nguvu kwenye eneo hilo la kuwafunda vijana kutumia klabu za pinga rushwa.
Kwanza kwa walimu wetu walezi, pamoja na kuwapongeza kwa kazi nzuri, lakini tumenote kwamba wanafunzi wengi hawashiriki kwenye klabu za rushwa, na tumeongea kwa takwimu out of 1468 wale 268 kama 18.2% ndio wanashiriki. Hebu mkaongeze mikakati ya kuwafanya wanafunzi wengi zaidi washiriki kwenye klabu za rushwa. Lakini pili, ili hilo litokee, muandae mpango kazi na kuwasilisha kwa wakuu wenu wa shule, na mimi nitapenda kupata nakala hiyo mipango kazi, angalau vipindi vya miezi mitatu mitatu, shughuli za kutekeleza kwenye klabu za kupambana na rushwa. Kupitia klabu hizo hizo mshiriki kwenye shughuli mbalimbali za uratibu wa masuala ya rushwa na kutolea taarifa kwa TAKUKURU moja kwa moja. Wakati mwingine kutokana na matendo ya rushwa, watu wasio na sifa za uongozi wanapenya na kuwa viongozi kwa matendo ya rushwa, na kama alivyoongea Mwalimu Nyerere, akishashinda kwa rushwa, walio wengi akiwa madarakani, badala ya kutimiza wajibu wake na kuelekeza rasilimali za taifa kwa maendeleo ya watu, atazikwapua Azielekeze kwa wenzake waliomsaidia kutoa rushwa, afanye nini? Ashinde uchaguzi. Ndio unakuwa sasa na mbunge au diwani au kiongozi. Fedha za maendeleo zinakuwa ni fedha za kujiendeleza yeye mwenyewe na mtandao wake. Lakini kukiwa na dalili za rushwa ya yote, ya fedha, ya ahadi za uongo, ya ngono na kadhalika, ukatoa taarifa moja kwa moja kwa viongozi, kwa uongozi wa chuo, kama huna trust una wasiwasi, basi kwa TAKUKURU. Kikaa kimya, tutaendelea kuwa wahanga. Uhanga wa matukio hayo kwenye ngono ni zaidi ya kumdhalilisha mtoto wa kike. Wanawake ni mama zetu, ni dada zetu, ni wake zetu, ni watoto wetu, ni bibi zetu, na hakuna maendeleo ya kweli ya watu kama hakuna hadhi, staha na maendeleo ya wanawake. Kwa hiyo matendo haya ya kuvunja hadhi za kina mama na kuwadhalilisha, budi yapiganiwe vita, budi mtoe taarifa. Lakini la pili, unaweza ukasema ngoja tu one time, hiyo one time hilo li mtu lina ukimwi, ikawa one time umepata na virusi vya ukimwi, one time ukapata na ujauzito, lakini hiyo one time ikakupa msongo wa mawazo ukashindwa kuendelea kusoma hapo chuoni. Ndio ile unasikia kuna mwanafunzi chuo kikuu amejiua, sio binti. Here are some of the stories. Moja ya sababu na hadithi ni hizo. Wengine ni wahanga wa matukio kama hayo. Nataka niwatie nguvu dada zangu, msikae kimya kwenye mazingira hatarishi kwenu ya rushwa za ngono. Nendeni mkawe wajasiri nyinyi wenyewe na wenzenu, kuhamasisha kutoa taarifa za siri za matendo kama haya. Nimechukua muda hapo nikiamini kwamba ukimwelimisha mtoto wa kike umeelimisha nini? Jamii nzima. Hali kadhalika watoto wa kiume, na nyinyi pia muwe na ujasiri wa kuyasema hayo. Kama mnatakiwa mjichange, mtoe fedha ili mfailishe mtihani na kadhalika, basi muwe na ujasiri wa kuyasema hayo.